Kawaida sana ambayo yatupasa kutegemea Mungu kusema na sisi. Amen. Haleluya. Umeelewa vizuri eh? Mtume Paulo anasema hivi, Roho mwenyewe anazungumza na roho zetu ndani yetu. Yaani Roho Mtakatifu anaongea na roho zetu ndani yetu. Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa Roho Mtakatifu sio bubu, lazima tuwe na matarajio ya kumsikia akisema na sisi, sauti ya wazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipindi kile hatujatenganisha vyumba hapa. Kuna siku mimi nilikuwa hapa, ilikuwa ni baada ya usiku tunaomba. Kuna mtu alikuwa amekaa chumba cha kule, anaomba amejificha kwenye kona, mimi nipo huko. Roho Mtakatifu akaniambia kuna mtu amewaza hivi. Yaani alipokuwa kwenye maombi kuna kitu aliwaza. Roho Mtakatifu akaniambia alichowaza. Alafu akaniambia nimuite nije nimuombee. Mimi nikasimama hapa mbele. Nikasema kuna mtu umewaza wazo hili. Nikalisema lile wazo. Nikasema kama ni wewe umewaza hivyo njoo hapa. Kama sio wewe uliyewaza usije. Alikimbia la kutoka chumbani akashtuka. Mchungaji amejuaje nilichowaza? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mtaalamu. Amina. Hili jambo lilikuwa la kawaida kwa Yesu. Yesu alikuwa amekaa na Mafarisayo. Akamuombea mtu. Yesu akamtamkia mtu akasema kuanzia leo umesamehewa nini? Dhambi zako. Wale Mafarisayo hawakuongea kitu, ila mioyoni mwao wakaanza kujiuliza. Wakaanza kusema huyu mtu amekufuru. Biblia inasema wakasema hivi mioyoni mwao, nafsini mwao, ya kwamba mtu huyu anakufuru. Kwa maana ni nani aliye na amri ya kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Biblia inasema Yesu hali akijua wanayoyawaza akasema, je, lipi jepesi kwenu, kumwambia mtu huyu umesamehewa dhambi zako au kumwambia jitwike godoro lako uende? Yaani akauliza akasema hivi, jambo gani ni jepesi? Yaani kipi ambacho mnakiona ni rahisi kati ya kumwambia mtu umesamehewa dhambi na kumwambia jitwike godoro uende? Mtu aliye paralyzed hawezi hata kutembea. Akamwambia kipi ni chepesi? Biblia inasema Yesu alijua wanayoyawaza. Alijuaje? Kwa sababu ana Roho Mtakatifu wake. My dear, ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kujua mtu huyu anawaza nini. Mtu akikwazika, yani mtu unaweza kaongea kitu akakwazika afa akatabasamu, si ndio? Ili kuficha. Unajua unaweza kumtania mtu afa akakwazika, afa akacheka tu kama kawaida, usijue kama amekwazika, lakini moyoni mwake anabaki na nini? Na maumivu. Unaweza ukajua kwamba yule mtu amefanya nini? Amekwazika. Yaani mtu anaweza akakuwazia kitu kibaya afu ukajua kwamba yule jamaa ameniwazia vibaya. Unacheza nini? Ukijua kutembea Roho Mtakatifu utajua hadi mawazo ya watu, Jackson. Haleluya. Utajua hadi mawazo ya nini? Utajua hadi mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuongea na mtu huku huna uhakika sana. Mtu anakuambia bwana, kuna dili moja mbili tatu, namwambia unataka kunitapeli. Ah, bwana samani samani. Ah, huyu amejuaje huyu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mtaalamu. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia huwa anaongea na sisi kwa kutumia wazo. Anachukua wazo lake anakupa wewe. Hii ni njia ambayo huwa Roho Mtakatifu anapandikiza wazo lake katika akili zetu ili kutufikishia ujumbe au taarifa kutoka kwa Baba. Watu wengi huwa wanapuuzia sana mawazo mapya yanayoingia akilini mwao. Huwa wanadhani ni akili zao, kumbe ni wazo la Mungu limepandikizwa ndani yao. Yaani Mungu anachukua wazo lake anakupa, linakuwa la kwako. Anasema nina wazo hapa. Yaani Mungu akikupa linakuwa ni wazo lako. Ni kweli ni la kwako, lakini limetoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe upo kwenye maombi unasema Baba, nikumbuke, kumbuka uchumi wangu Baba, niinue kiuchumi Baba. Unaomba, unaomba, unaomba. Unakuta kuna wazo limekuja. Unakuta umepata wazo la kufuga nguruwe. Amen. Unakuta umepata wazo la kutengeneza juisi za matunda. Unakuta umepata wazo la kutengeneza barafu. Unasema Baba, wewe umepata wazo afu nenda kwenye maombi, Baba, Baba nitazame Baba. Mungu anasema nataka nikutazame mara ngapi? Amen.
Nilikwambia nikasema, ukiwa katika maombi